Kwa majina mimi ninaitwa Profesa Agnes Wakesho Mwang'ombe. Mimi nilizaliwa hapo Vesu Hospital. Nililelewa hapo hapo kijiji cha Buchichi. Kwa shule nilianzia pale shule ya chekechea, lakini sio kama za siku hizi. Sisi tulikuwa tunaenda tunaimba, ujue kuandika jina, tunakunywa maziwa hapo hospitali. Lakini uzuri wa hiyo nasari ndio ikakua, wazazi wakajenga hiyo nasari, ndio tunaita Vesu Nursery School. Na hata hapo ndio kituo cha kupigia kura kiko, hata mimi huwa napigia kura hapo. Kwa primary school nilienda hapo karibu Kungu Primary School, nikasomea hapo mpaka nikamaliza standard 7. Mungu alinibariki nikapita vizuri, nikaenda Mare Girls. Niliposomea hapo Mare Girls pia nikapita vizuri, nikaenda Alliance Girls. Lakini ni nini sana kilinifanya niendelee kuwa nawasiliana na kaunti yangu? Wakati huo ilikuwa ni district. Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa hapo, kila wakati hata kama nimeenda nikasoma nikaendelea na mambo mingi, kila wakati nilitaka nikipata nafasi narudisha mradi hapo hapo nyumbani, maana ninajua wale nilioacha huko pia wanataka wapate maendeleo, hasa upande wa shule, upande wa chakula na mengineyo. Mimi nilianzisha huu mradi wa Kenya Professional Women in Agriculture and Environment. Alafu huo mradi tulianza kwa sababu wakati ule nimerudi na PhD yangu hapa Kenya, nilipata mjadala ambao unaendelea, wanawake hatuwezi kufanya science. Ndio nikauliza wanawake wengine ambao wana sayansi kama mimi, tufanye nini ili tuanze organization ambaye inaweza kutafuta karo watoto ambao wanapita na hawana ile school fees ya kwenda national school, tuwasaidie. Na nilikuwa chairperson wa kwanza kwa hiyo organization. Wakati ule nilikuwa natoka, tulikuwa tumesomesha zaidi ya 700 wanafunzi, na wengine walikuwa hapo hapo kutoka Taita Taveta, walikuwa Mare Girls, Bura na skuli zingine. Alafu hapo tena nikaingia mambo ya agriculture, kwa sababu mimi nimesomea kazi ya agriculture. So miradi yote ninafanya kokote Kenya ama East Africa ama Africa, huwa kila wakati huwa nataka nilete nyumbani pia na watu wetu wawe wakifaidika, kwa sababu mi huwa nakuja nyumbani kila wakati, naona tabu zile watu wanapitia, kuona kama watu chakula wanakosa chakula, na yet tuko na teknolojia ambayo hata kama uko kwa ukame tunaweza kukuongoza ili upate chakula hapo. Kwa mfano, nilileta mradi wa mbaazi Pigeon Pea ambao ulikuwa unaangalia ukuzaji wa mbaazi hapa Kenya pale nchi za sehemu za ukame. So nikachukua Mwatate constituency ikawa ndio ambayo tulifanyia hapo kazi, na kwa kweli wakulima wale wa Kamtonga huko ndani ndani wote walifaidi. Hata hapo mbeleni karibu hivi tulituma mwanafunzi kuangalia hii teknolojia tuliweka hapo imesambaa mpaka wapi. Tulimanage kuipata mpaka hata Kasigau. Huu mradi tunaita Rural Technology Division. Alafu tena nikaleta huu mradi wa kukuza maharagwe ambao ulikuwa kote high potential area za Kenya, lakini nikaingiza Taita Taveta hasa huko mlimani. Ukienda upande wa Kidaengerenyi hapo Wichichi, wakulima wanalima, hata wengine juzi juzi nilikuwa hapo wananiambia, mama, tungali tunakuza ile mbegu ulituletea, kwa sababu tuliwafundisha vile unaweza kutengeneza mbegu yako. Mbegu ya maharagwe si kama mbegu ya mahindi, ziko tofauti.
So unaweza ukifundishwa vizuri, unaweza kuweka mbegu yako vizuri ikusaidie kila wakati. Alafu tena nikaleta huu mradi ambao nyote unaujua, mnauita Mnavu Project. Huo Mnavu Project ni mimi nilileta. Tulikuwa tunafanyia kaunti mbili, Taita Taveta nikaingiza, kwa sababu ile nilifanya nilete Mnavu Project ni kwa sababu ya malnutrition. Unaona watoto wako na kwashiorkor, wako na marasmus, hiyo uhaba wa chakula bora. Nikaurudisha na pia ukawa economic empowerment program. Na hata sasa ukitembea ukiona ndunda, ukiona mchicha, ukiona hii spider plant mnaita mwanganyi huko, yote hiyo ni mimi nilileta. Na ninashukuru sana kwa wale waliitikia huo mwito. Kwanza kama juzi nilikuwa nazungumza na wakulima wengine ambao wangali wanakuza hizo mboga kwa kutumia nyumbani na pia kwa kuuza. Nilipowauliza wakaniambia, hata wale madaktari ambao walikuwa wanaangalia mambo ya kwashiorkor siku hizi hawana kazi, maana watoto wetu tunawalisha vyema na hawana hiyo tabu ya malnutrition kama ambayo tulikuwa tunapata hapo mbeleni. Alafu sasa mradi mwingine tena nilileta ni huu mradi wa kuangalia ukuzaji wa mihogo ambao tunauita cassava value chain. Tuko kwingine pia kaunti zingine na zimefanya vizuri, na hata hapo Taita Taveta mmefanya vizuri, lakini ningali ninawahimiza tuendelee kuongeza iko kilimo ili tuanze kusaga tupate unga wetu wenyewe. Na ni mradi ambao tumeshafundisha wakulima wengi hapo Dembo Wabusi, hapo Mbale, ukienda upande wa Taveta, ukienda huko upande wa Buguta, wakulima wote ambao waliitikia mwito wanaendelea. Na ile ninasema ambayo nilipenda ni kwa sababu hata vijana tulipofuatilia huu mradi cassava value chain, tuliangalia tukaona mbegu ni haba. Sasa kuna vijana ambao tumewafundisha kukuza mbegu ile ambayo tunatoa ambayo haina magonjwa, wanaikuza, wanauzia. Siku hizi hakuna mambo ya kusema ati huu ni muhogo tu utanipatia. Kama nitakupatia mbegu yangu lazima uilipie. Ile tulileta hii miradi yote naleta, naambia wakulima tuweke chakula mezani, lakini pesa nayo iwe mfukoni. Wakati mwingine mimi nimejaribu kununua hapo kasava kwa wakulima wangu, wakaniuzia ghali, nika complain, nikasema jamani, si ni mimi niwaletea hii mradi? Wakaniambia, mama, ulituambia kilimo biashara. Alafu tena nikaleta kuna hizi mapera. Wale ambao mmekulia hapo kama mimi hapo Taita Hills, mapera yako kila shamba, na hata wakati mwingi tunaangalia kama ni vitu vya watoto, sisi havina faida kwetu. Nikaleta mradi hapo ambao tulipoingia wakulima wanatuambia hii hatuuzi, chukueni ile mnataka. Niliwaambia wanafunzi wangu hakuna kitu cha bure, hawa wakulima ni lazima tununue. Nawaambia walianza kutuuzia kilo moja shilingi 10. Tuliporudi tukawaambia hapana, tuambieni sasa mtatuuzia nini? Mara tulifanyia usayansi tukaona iko na manufaa hapo, tumeprocess hiyo guava. Hata wengine ambao mnakuja agriculture show hapo Voi mumetuona tukidemonstrate hiyo mango value chain. Ile nyingine tena tumewafundisha ni hii cowpea soko mnavu. Huu mnavu ukiuchukua wakati wa mvua unajaa, hata wewe ambao unaukuza unasema utaupeleka wapi. Tumewapatia teknolojia ambayo mnaweza kukausha huo mnavu muutumie beyond hiyo rainy season ama uuze. So kwa mambo ya miradi na kuwa hapo kwa ground, mimi niko kwa ground kabisa, hakuna kona yeyote hapo Taita ambayo sijui. Ule mradi mwingine nilileta ni huu wa hapo Kefri, nikiwa Kefri Board, kwa sababu kama mimi mwanasayansi Ninajua Taita Hills ndio tuko one of the 35 global hotspots in the world, na hata sijui kama Wataita unajua wako na thamani ambayo iko hapo, kitu kizuri. Watalii wanakuja kuona, wanasayansi wamejaa hapo Taita Hills, wanafanya usayansi wao. Ndio nikasema si hapa Kenya tuko na hii KEFRI, wawe hapo wao wakijua ni nini kinaendelea, maana tunasema hii tunaita biodiversity mining. So mimi nikaleta hiyo, na kwa kweli hiyo Wataita mkiichunga hiyo biodiversity global hotspot ambayo kupatikana Afrika kuna small ark pale Mozambiki. So mko na kitu ambayo pengine wengi wenu hata hamjui uzuri wake. Kwa mfano nikisema tuna ndege wawili hapo Taita Hills ambao tukiwamaliza hawataonekana kokote dunia hii. So wazungu wanakuja wananyemelea, wanaingia msitu yetu. Ni sisi tuangalie hivi vitu tumevikuza, tumevilinda, vitatusaidia nini ili wananchi, vijana hawana kazi, tujue kama tunaweza kupata zile tunaziita economic services from our environment. So kuna mambo mengi tukiendelea, mimi nitaeleza hasa wakati ule naanza kueleza my strategy ambayo ninaita recovery strategy for Taita Taveta. Hiyo nitazungumzia baadaye, lakini mimi ile naomba nyote mkiwa mnapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, mjue kura zenu mpatie nani? Mama Profesa, mama miradi, ama kama vile vijana sasa wananiita rasilimali zingi. Nawashukuru sana, kwa herini. Wataita Wataveta kama mimi, asanteni.